Yesu, turagushimiye Mwami kubyo wakoze n'ibyo udukorera umunsi ku munsi. Waratuzigamye, uraturinda, ntuhabwe icubahiro Databuja, ntuhabwe icubahiro muri byose. Aricyo gituma muri aka gatondo twatumbereye ihema ryawe, twaje Mwami tugutumbereye, nta wundi twotumbera kubera wewe ni wewe wo kwambaza, ni wewe ufise urukundo rudasanzwe, ni wewe ufise imbabazi zihambaye ku isi no mu ijuru. Waratugiriye imbabazi none n'ubu utugumiza ku ikiganza Mwami. Twaje ngaha kugira ngo dukore igikorwa cyawe watoranirije umwe umwe wese, aho wamukura, aho yaracumukuye, aho yari mu buja, ukaba waratuzanye muri aka gatondo kugira ngo Mwami dukore igikorwa cyawe mu buryo bubereye. Warakoze Mwami, warakoze ko wadutabaye Mwami, warakoze Mwami ko wadukuye mu buja. None Mana, mpwemu yawe imanuke ize mu mitima yacu, umwe wese ari ngaha, eka n'abari mu nzira bose batumbereye ihema ryawe, ubane nabo, ubarongore, ubarinde Satani mu buryo bwose, uzibira byose ibyo batega ngo ntibashike ngaha. Tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kubera ni we ufise ubushobozi. None Mana Data mushobora byose, turakweretse porogaramu, turakweretse ibikorwa bigiye kubera ngaha, ubane natwe kuva mu ntango gushika duheze ibi bikorwa twatumbereye uno munsi. Mwami, uzoba ukoze. Ubane n'abaririmbyi, ubane Mwami, turakweretse n'uvuga ubutumwa Mwami, uvuga ijambo ryawe, abane nawe, aba ari we umukoresha muri byose, ntaba ari we, ariko abane nawe muri byose. Mwami, uzoba ukoze, ukomeze ijambo murungikanye, maze Mwami bose abasabyi n'abasabyikazi bawe Mwami bari ngaha muri iyi ngoro, muri iri hema ryawe Mwami, ubashire ku ikiganza, ntibatahe uko baje, mugabo ukore ibibereye, uzoba ukoze Mwami. Urakoze Mwami ko waduhaye karibu, ko twinjiye mu ihema ryawe, wamaze kutubona. Uhezagire bose, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo nsenze nizeye, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi tunafika muda mzuri ambao ni wa kuanza ibada yetu, na tutakwenda kuwakaribisha wale ambao wanatuimbia nyimbo za vitabu
Amen. Tugiye gukaribisha abari baturirimba indirimbo zo mu gitabo,
wafike hapa mbele,
abashika mbere
watuongoze kwa nyimbo moja ya kitabu cha wokovu.
watwe indirimbo imwe mu gitabo.
Karibu.
Karibu.
Sakarante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Bwana haimidiwe.
Amen.
Naona kama baadhi ya watu bado hawajawapo hapa,
I think some people are not here yet.
bado mafikira yao iko nje kabisa.
Some of the feelings are still outside.
Tuwe hapa sote kabisa.
Let's be here together, all of us.
Kama tumekwenda pamoja kwa wimbo,
If we went together with the song,
tayari tumekwisha kubarikiwa.
and we already blessed already.
Ni vizuri sana tuwe watu wenye kutafakari.
It's better we be people that are thinking.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tunashibishwa na Mwokozi.
And we get full by Jesus Christ.
Neema yake inatushibisha.
His glory is with us.
Aseme hata vyote vitoweke, furaha yetu itabakia tu hapo hapo.
Even if everything get removed, our happiness will still be there.
Furaha yetu haitokani na magari ambayo tunayo.
Our happiness doesn't come with the cars that we have.
Furaha yetu haitokani na pesa ambazo tunazo.
Our happiness doesn't come with the money that we have.
Furaha yetu ni kwa sababu tunaye Yesu Kristo.
Our happiness is because we have Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Basi tunaendelea na muda.
And so we continue the time.
Tunawakaribisha waimbaji.
And we welcome the singers.
Sijui kama watoto wako tayari.
I don't know if the kids choir are ready.
Wataanza na wimbo mmoja, kisha Imbaza wimbo mmoja, na mashahidi watamalizia wimbo mmoja.
They'll start with one song. And then Imbaza one song. And Mashahidi is to finish one song.
Naona Agape nalala kabisa.
I see Agape is sleeping for real.
Karibu.
Welcome.
The Lord will bless someone today. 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 Bless someone today. The Lord will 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 bless someone.
Atawale, atawale,
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wangapi tupo pamoja?
N'abaki turi kumwe natwe.
Wengi hatupo pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hao wengine ambao tuko pamoja wako wapi?
Abo bandi turi kumwe nabo bari hehe?
Kuna kipolo ambacho mmeacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya kama tunaendelea kwa pamoja,
Kumwe cyane tukagenda kubana natwe.
nadhani ya kwamba tunazidi kujifunza.
Ni ibintu twagenda kwiga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waimbaji wametuambia tuvumilie.
Abandi batubwira twihangane.
Eti kwa Baba kuna makao mengi.
Kwa data ari mazu menshi.
Mungu amekwenda kutuandalia makao.
Data agiye kutwandagira amakao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anapokwenda kutuandalia makao atakuja tena atuchukue.
Iyo agiye kutwandagira arazagaruka kandi azoza kudutwara.
Hayo ndio matumaini yetu.
Kuko ni kwizera kwacu.
Wanaposema tuvumilie, sijui kama mnakuwa mnatafakari hayo maneno.
Wavuze ati twihangane, sinzi ko mubisenza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akikwambia vumilia maana yake nini?
Sinzi ko umuntu akubwiye twihangane uko bitandagura gute.
Maana yake si rahisi. Nani anavumilia kitu kia mzuri?
Ninde ahangane ikintu kiza?
Sana kwa enjoy, anafurahi.
Abera ko ari enjoyment umunezero.
Lakini ukikwambia uvumilia maana yake nini? Maana yake ni kigumu.
Bakubwiye twihangane ibintu gukorera Imana si bibi.
Kazi ya Mungu si rahisi, ni ngumu. Sasa cha ajabu sana kama waimbaji wetu watafakari, wale wanaokuambia uvumilie,
Abaririmbyi betu bayumvire.
ndio utakayesikia na kuambia ngumie hivi naacha kuimba. Sasa si ndio ulituambia tuvumilie kweli?
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuwe tunatafakari maneno ambayo tunakuwa tunayaimba
Tuyumvire ibintu tuko turaririmba.
na zaidi sana tunayafanya pia. Basi sitawachosha, tunafika muda mzuri ambao ni wa kusalimiana.
I'm not going to take a long time. It's a time to greet each other.
Tunamkaribisha Pastor Jean Paul atusalimie
We're going to welcome Pastor Jean Paul to greet us.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
na awasalimie wengine.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Tufanyeje kanisa?
Asangane muri Yesu Kristo.
Asangane muri Yesu Kristo. Basi tunamkaribisha atumie muda.
We welcome to use this time.
Haleluya.
Amen.
Imana ihabwe icubahiro.
And praise be to God.
Twongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo.
I greet you again in the name of Jesus Christ.
Reka dusabe umutama wacu n'umuvyeyi wacu babyaguruke kugira ngo dushobore kubakira mu izina rya Yesu Kristo.
Let's welcome our mom and our father here to get up together, and so we can welcome them.
Amina.
Amen.
Yesu nashimwe.
Amen.
Reka imbere yaho turamukanye maze mvugira ijambo nshigikira ku butumwa twumvise kuva mu ndirimbo z'abaririmbyi, uko mwinjirisi bivuze, baririmbye bavuga ngo tuvumiriye,
Before we greet each other, let me tell you guys something. To use the word that they give us the word. The way Majlis said it, but the thing they said, let's be strong.
ngo twihangane tuvumiriye.
They said, let's be strong.
Icyo ngombye kuvuga rero, nimba uzi kuri mu rugendo rwo kuja mu ijuru, uko ko dukoraniye hano, utahure umenye ko Satani nawe arondera ingene avuruga kugira ngo adusekanishe imitwe.
What I'm going to say again is, if you're in far going in heaven, that's where the devil is looking for us so he can make us fight, so we can work together.
Ibyo nimba winjira hano mu rusengero utabizi, ati nubwo ndi mu rugendo, imbere yanje ntegerezwa guhura n'amageragezwa.
If you come in the church, you don't know about that. If you don't know if you are in journey, you have to know in the front of you, you have to be some stuff that gonna have to bother you.
Nk'uko abaririmbyi baririmbye, ukaca umenya ingene wihangana n'ukuntu uvumiriya,
The way the singer says it, you have to be strong.
ukamenya n'uwaguhamagaye uwo ari we, ukamenya ingene umukorera, ukamenya n'uzoguhemba.
You have to know who's calling you. You have to know how you're going to work for him.
Ni hahandi urocurwa dawuni.
That's how you're going to fall down.
Twambaye umubiri kandi turi abana b'abantu.
We are wearing a human being body, and then we are human beings.
Ibyo duhura ni byinshi, haba mu mvugo, n'aha twicaye uhura umwe yiyumvira ku wundi.
What we face is too much. I maybe insane. Right now, it's maybe somebody thinking about somebody right now.
Ubwo bwa n'ubutumwa mvuze, ntimuhave murondera ubundi. Bwana Yesu asifiwe.
That's the entire thing. Don't look for other thing.
Shengero, ndabaramukije
Amen.
n'amahoro gashengero, imigisha n'amahoro n'umunezero bitwuzure.
Ego. May happiness and greatness be in us.
Hanyuma Mama Berami, thank you very much, usa neza. Aho mvuze uko ngira ngo uramenya icyo mvuze. Bwana Yesu asifiwe. Kandi ntibikugwe nabi kuba mvuze uko tusa neza. Reka ndabisubiremo, usa neza kandi wisize n'utuvuta turafata no mu mutwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imana ibahezagire.
Amen.
Dukora ikishengero ry'Imana
Asangane muri Yesu Kristo.
naye ndani ya Yesu Kristo.
Murakoze cyane.
Amina. Haleluya. Acha tumsihi Pastor Katembo asimame.
Let's ask Pastor Katembo to get up, please.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uliazimwa neema kwa leo, basi jaribu mpepee Mungu.
Basi
Kama umeazimwa neema ya kuona siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
niba wahawe inkomezi n'Imana, ugire ubwoko
Lakini kabla ya yote, angalia, angalia, angalia karibu yako.
Raba ngaho, ubona iki ngaho imbere yawe?
Umeona nini? Unaona nini?
Ubona iki ngaho imbere yawe?
Kuna ujumbe ambao uko hapa kwa wewe mtoto wa Mungu.
Basi aho imbere yawe kuwe nk'umwana w'Imana hariho inkuru ngaho imbere yawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Kuna ujumbe ambao si mzuri kwa mwana wa Mungu ambaye ana macho matatu.
Basi hariho inkuru atari nziza ku mwana w'umuntu afite amaso atatu.
Na tusipokuwa makini, mwaka huu ni mwaka mgumu.
Na kandi nitutaraba neza uyu mwaka uzoba nabi. Ni umwaka ukomeye.
Mwanzo, tuko mwezi wa kwanza.
Mu ntango turacyari mu kwezi kwa mbere.
Vitu ulivyopambana navyo vinaendelea kukufuatilia.
Basi ibyo mwabandanije kurwana navyo birabandanya gukurikirana mu kwezi kwa mbere,
Januari na February vinakufuata tu.
kandi birajya gukurikirana.
Kiti ziko wazi.
Intebe ziracyari intebe nta zicayeko.
Inataka kukuambia nini?
Mbega kubwira iki?
Wote wako kwa makazini au wako ndani ya manyumba?
Mbega bose bari mu kazi canke bari mu mazu?
Na kama iko ndani ya nyumba, yeye anafikiria nini ama wewe unafikiria nini ambayo uko hapa?
Niba bari mu mazu, wewe arimo ariyumvira iki canke wewe urimo uriyumvira iki?
Ni kusema kwamba shetani anafanya kazi.
Satani arimo arakora akazi.
Mtu anajua kwamba bona nena mwaka imepita,
Umuntu arazi yuko ibyarenganye byo mu mwaka wese byarenganye, ariko intambara ziracyariho, intambara ntirahera.
lakini bado vita, bado vita huamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro, Imana ihabwe icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe. Utakapokutana na mwenzako mwambie hivi, bado vita haujavimaliza.
Igihe niwahura na mwene so umubwire intambara ntirahera,
Mwambie vita bado haujavimaliza.
umubwire ati intambara ntabwo irarangira, basi ubandanye urugendo.
Kaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Mwambie kaze mwendo.
Umubwire abandanye urugendo.
Si gari, si pesa zako, si elimu, si urembo, si kuwa vizuri nditakuingiza mbinguni.
Ntabwo ari ku modokari canke kubw'amafaranga, si kubwo amashuri, ntabwo ari ugusa neza, kuba umeze neza bizogutwara mu ijuru, ntabwo ari ibyo.
Never. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Ni kila mtu apambane kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake.
Basi umuntu umwe wese agwane kubwiwe no kubw'umuryango wiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Sio kusema utatembea na gari shetani atakosa kukufuata.
Ntabwo bisobanura yuko niba uri mu modokari basi Satani atazogukurikirana, azobandanya gukurikirana, ntabwo ari wewe.
Ile gari ni ile, ni mafanikio, una mule mule ndatakubana. Si ubiri. Si ubiri, nitaka tu nikushitue.
Ntabwo naje kuguca mu ry'Imana, ngomba ndakubwire, ndakubwire nawe Imana
Nikushitue uelewe uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kumwambia Mungu asante kunifikisha siku ya leo.
bwira Imana ati warakoze
Mupepee sehemu alipo mbinguni na wazee 24, umwambie asante, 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 unastahili.
basi ubwira Imana ati warakoze, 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 nta yindi Mana imeze nka wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mungu awabariki na tena awapatie miaka mingi ya kuishi chini ya dunia, lakini ya ushindi.
Imana ibahezagire kandi Imana ibahereze imyaka myinshi yo kuba ngaha mu isi kandi yo gutsinda.
Na Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Amen.
Amina, amina. Dukore ishengero ry'Imana.
Nasangane muri Yesu Kristo.
Murakoze ku mpanuro, murakoze bashumba bacu ku mpanuro muduhaye.
Thank you for the good word you give us. Thank you so much.
Imana ibahezagire.
May God bless you.
Haleluya.
Amen.
Reka dusabe abarimu bacu bavyaguruke n'abakenyezi babo kugira tubakire mu izina rya Yesu Kristo.
Let's ask our teachers and their wives to stand up. Amen.
Amina. Turaza gusaba mwarimu Dieudonné atere haleluya.
You can ask my Muchidin to give us hallelujah.
Basi abo tuzaturangije tuba tubakira.
Haleluya.
Amen.
Amahoro y'Imana bane nawe.
Amen. Amani ya Bwana awe pamoja nanyi. Dukora igishengero ry'Imana.
Amen. Niwasangane muri Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Amen. Glory give to God.
Reka dusabe abadiyakoni bose bavyaguruke.
Let's ask for the deacons to stand up
Abadiyakoni bose bavyaguruke mu izina rya Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ.
Turaza gusaba Mama Esther atere haleluya nubwo bitameze neza mwijwi, ariko atere haleluya.
We're going to ask Mama Esther to give us hallelujah.
Amina.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Haleluya, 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 ishengero, haleluya. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Mugire amahoro y'Imana.
Na muwe na amani ya Bwana.
Amen, amen.
Amina, amina. Dukora ishengero ry'Imana.
Niwasangane muri Yesu Kristo.
Amina. Reka dusabe mwinjilisti, dusabe na mujenama bavyaguruke, dusabe dusaba mujenama David aturamutse mu izina rya Yesu Kristo.
Let's ask Munjilisi and Mujanama to please stand up. Let's ask Mujanama David to greet us in the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunawasalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Dukora ishengero ry'Imana.
Nibasayangane muri Yesu Kristo.
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Amen.
Haleluya. Reka tumusabe mama mwarimu Gideon abyara.
Amen. Amen.
Amina. Dukora ishengero ry'Imana.
Nasayangane muri Yesu Kristo.
Haleluya. Hariho ibintu dukora mengo ni nk'umugenzo, mengo turimo turikura, ariko
There's some stuff we do like we are friends, like stuff like that.
iyo uvuze ati nasayangane,
If we say let's greet him in the name of Jesus Christ, let's be happy.
unezerewe. Haleluya. Munezererwe muri Kristo.
Let's be happy in Jesus' name.
Nta handi dushobora gukura umunezero atari muri Kristo.
There's no way we're going to find this kind of happiness.
Ahandi hose iyindi minezero ni ibintu bisa n'umunezero, ariko biba byavuye kwa Satani.
Like other stuff looks like it's happiness, but there's some devil stuff.
Ariko abari muri Kristo, bari muri Kristo baranezerewe.
If they're in Christ, like you have to be happy.
Haleluya. Reka ndagusabe aho uri uramukanye na mugenzi wawe, umubwire ati amahoro y'Imana.
Let me ask you wherever you are, just greet your friend well.
Umubwire ati amahoro y'Imana, amahoro y'Imana.
You tell them the happiness of Jesus.
Haleluya.
And
Haleluya. Amina. Yes. Haleluya.
amen.
Amina. Imana ibahezagire.
Amen. May God bless you all.
Ariko ntitwari twakwakiriye kandi turamutse mu izina rya Yesu Kristo.
Imana ishimwe. Imana ishimwe.
Amen.
Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amahoro y'Imana abere muri mwe mwese.
Amina. Imana yacu. Oya, reka dusubire.
Amen.
Sayangana muri Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante.
Ni Imana yacu ibandanya kutugira neza.
God keep doing us good.
Kubw'ibyo rero nk'uko tubandanya gusaba, dusabe n'abandi bakobwa muzotange umuhezagiro wo kugira iki?
Let's ask another females to come here at the front and help us.
Umuhamagaro wo kuza muratubwira ijambo ry'Imana muri izi nzira.
Like to give us the word of God.
Haleluya.
Amen.
Murakoze, reka dusubize uri kuri porogaramu.
We thank you, but let's give the person who has the program.
Imana ibahezagire, murakoze.
May God bless you all.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi sitawachosha sana.
I'm not going to make you guys feel tired.
Ya muda wetu unaendelea kabisa.
We get going to be keep continuing.
Tumekwisha kusalimiana sote, tujisikie amani kabisa.
We already greet each other. And let's feel free.
Tunafika muda mzuri ambao wa kumwimbia Mungu.
We haven't got another amazing time to sing for God.
Takaribisha kikundi cha sifa na maabudu watuongoze kwa nyimbo
I'm going to welcome the present worship. Let them lead us with songs when the offerings have been done.
na sadaka zikiwa zinatolewa pia.
Turasabye twese duhaguruke, tunaomba wote tusimame.
Reka abantu bose bahaguruke. Imana ishimwe.
Amen.
Reka abantu bose bahaguruke, please. I ask everyone to please stand up. Kugira tutazira Imana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amashi, amashi, amashi.
Turagushimiye, turagukengurukiye ko twagiriwe ubuntu nawe gushika hano mu ngoro yawe. None abantu bawe Mwami egome bamaze kukumenya, baciye bamenya naho gushikanira. None Mwami hezagira Mwami aya mashikanwa n'ibigira cumi. Yesu hezagira aho umwe wese yakuye. Mwami hezagira uburonderero bwabo. Mwami ego murushirize kubaha ingufu Mwami zo kwiruka kugira ngo barondere. Mwami urushirize kubaha amagara meza kandi ubahe umugisha aho umwe wese yakuye. N'uwundi munsi Mwami baze baronka ico bagushikanira. Urakoze Papa, n'utarose ico agushikanira nawe Mwami umuhe gushikanira umutima wiwe kuko ariryo shikanwa rikuru. Urakoze kubihezagiye kandi uzohezagire Mwami aho bizobika uharinde abasuma n'abambuzi. Urakoze Mana yacu kuvyumvise, tubisenze twizeye mu izina ryawe rya Yesu Kristo, amena. Nongeye kukwereka Mwami umukozi wawe agomba ahaguruke ngo yinege imbere y'ishengero ryawe, uko baza gukurikirana Mwami wacu uri mw'ijuru. Mwami bashikiriza imbibe y'ijambo ryawe. Ndasabye ntaba aribo baboneka, ariko haboneke Mwami ubushobozi buvuye kuri wewe, bobo baboneke nk'ijwi ucishirizamwo. Hanyuma Mwami natwe twitege kurya no kunywa, kwiga nuko uzoba ego mudushikirije. Urakoze kuza guhezagira abakozi bawe kandi ibikorwa byose kuza kubihezagira. Mwami ico tubohesheje n'imigabo n'imigambi bya Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Mwami ivyiyumviro Mwami uduhe kubishira ku majambo yawe, kwiyumvira nako n'ibindi bitsindwa mu izina rya Yesu. Urakoze ko byose ubyumvise, tubisenze twizeye mu izina ryawe rya Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunafika muda mzuri, ni muda mzuri sana,
We are at the right time, the good time, the best time.
muda mzuri ambao ni wa kusikia maneno ya Mungu.
We're going to hear the word of God.
Huu muda ni mzuri sana, lakini tena ni muda mtata sana, kwa sababu haja ambazo zilikuwa ziji
This time is the best time. And then it's the hardest time again. Because they are of the things that were supposed to come.
kwa huu muda huwa zinakuja.
The stuff, they never come.
Waimbaji walikuwa wanaimba, watu walikuwa wanaikaa chini kabisa wanatulia.
The singers were singing, the people that were sitting down, they were sitting still.
Lakini hivi mhubiri anatasimama, unataona ghafla tu watu wanaanza kusimama na kutoka nje.
Because preacher's about to get up. You're about to see some people standing up and going outside.
Na ukitoka nje uangalie venye wako nafanya, utakutanisha wako wanaongea vitu vya upuuzi tu, hawafanyi kitu.
And if you get out to see what they're doing, you're gonna find them outside talking about nothing.
Wanasimama tu hapo nje.
They're just standing up outside.
Wanaona maneno yao ya upuuzi kuwa ni ya muhimu kuliko mahubiri ambayo yanahubiriwa.
They're gonna see like the stuff they're talking about is more important than the word they get preached out here.
Huu muda wa neno, hapo hapo watu choo ambazo zilikuwa ziji zinaanza kuja hivi.
The time here of reading this word, they wanted to go to the bathroom, but this time is about to go.
Bwana aturumie.
Amen.
Tuanze angalia ule wakati ambao neno halijakuja,
Let's see about the time when Jesus haven't come.
ndio tunatoka nje sana.
That's the time we get out.
Wakati wa neno tunavumilia.
There's some time we just have to sit still.
Hautajikojolea ndani ya kanisa.
You're not going to pee on yourself in church.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena, kwa sababu kutoka toka na mnenaji iko na nena
Amen. Because getting outside when the preacher is preaching, and it's sometimes it's annoying,
inakuwa inaleta tena usumbufu huku, na inakuwa ni vibaya sana, inaonyesha picha ya mbaya sana.
and it's bad. It shows the bad picture.
Kwa hiyo tukae chini tusikilize kile ambacho Mungu anataka kuzungumza nasi.
Let's sit still. Let's sit still and listen to what God wants to speak to us.
Tunakwenda kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo kwa shangwe na vigelegele.
We're going to welcome the preacher of today. Amen.
Karibu.
Amen, amen, amen.
Uhoraho Mana Data mushobora byose, Data ushobora byose, wadushoboreye byinshi mu bikomeye twarakubonye, mu bihambaye twarakubonye.
Habwa icubahiro Yesu,
None Mana turagushimira kubw'ivyo, turakenguruka Mwami kubyo wakoze ukaba wadushikanye uyu munsi turi bazima.
Yego, habwa icubahiro.
Wari ubizi igihe wadukura muri bwa buja, wari ubizi igihe wadukura aho twari turi. None Mana n'uyu munsi wari uwuzi, ari nacyo gituma ngiye guhagarara aha Mana hera heranda, mbanje kugusaba imbabazi, mbanje gusabira imbabazi bene data bari ngaha, abafasoni bose bari ngaha, Eka Mana, ubashire ku ikiganza, uboze, ubatunganye muri byose, nawe twese udutunganye, udukure ko wa mwanda wa Satani, udukure muri bwa yashayo twari turi.
Izina rya Yesu.
Ubu twarakumenya, ari naco gituma tugukunda, kubera waradukunze, uratugirira imbabazi. N'ubu dusaba imbabazi za misi yose, ibyo tuzi n'ibyo tutabona. We twebwe, wewe urabibona databuja, urabibona ibyihishije, wewe ntuhishwa. Ari naco gituma dusabye imbabazi muri byose, mu byiyumviro bibi, eka mu gutungana intoki, mu kuvugana nabi, mu bintu byinshi, ubusambanyi, byose. Mwami, uno munsi utweze, udutunganye, maze Mana aha tuhashike, kubera urazi ko ari umunsi uhambaye, umunsi wa gahore, umunsi w'isangiza, icibutso gihambaye wadukoreye Mwami. Iyo ataba wewe ntituba turi ngaha, iyo ataba wewe ntuba waraduhungishije ukatuzana ngaha Mwami. Ari naco gituma nsabiye imbabazi umwe wese, kubera amaraso washeshe kuri urya musaraba, amaraso amaraho wacumaguwe, urugori rw'amaho baguhaye Mwami, kwari kubera jewe na bene data Mwami. Ari naco gituma Mana nsavye ngo wururuke, Mpwemu Yera zingaha muri iki kibanza Mwami, uzobukoze, kubera aho uri byose birahunga, abadayimoni barahunga, abarozi bagahunga, byose byose bikagenda.
Izina rya Yesu.
Mana, dusabye ubwami bwawe aribwo bwururuka, dusabye inkomezi zawe zururuka, dusabye byose Mwami waje ngaha wataha atahanye ico yumvise kimushika ku mutima. Urakoze Mana, urakoze, ni ku bw'izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo nsenze nizeye.
Amen.
Amen. Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu ashimwe, bakozi b'Imana.
Amen.
Murakomeye?
Muwazima
Nanje ndakomeye.
na mimi ni mzima.
Ni Yesu yarangiriye neza,
Yesu alinitendea vizuri,
arampamagara ndamwitaba,
akaniita nikaitika.
ari naco gituma nanje ndabifurije inzira nziza.
Ndiyo maana nawatakieni njia njema, njia njema ya kwenda mbinguni, na kutakia na wewe pia.
Nshaka inzira nziza yo kuja mu ijuru, nawe ndayikwifurije. Ego, Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Ndabaramukije rero mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, ndabifuriza umwaka mwiza muhire.
Na wasalimia katika jina la mfalme wetu Yesu, nikiwatakieni heri ya mwaka mpya.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ndashimira Imana Data mushobora byose,
Namshukuru Mungu aliye hai
yoyo yanzigamye ikanshikana ngaha nkavuga ijambo, kuvuga ijambo ry'Imana.
ambaye amenilinda na kunifikisha hapa ili nikahubiri neno lake.
Ihabwa icubahiro, ihabwa icubahiro bene data, ihabwa icubahiro.
Apewe heshima. Apewe heshima yake.
Mu mpera
Pewe heshima yake. Makofi mengi kwa Mungu.
amashi menshi.
Makofi mengi kwa Mungu.
Yatabayo nta n'umwe abari ngaha, ariko kubera imbabazi zayo turi ngaha.
Asingekuwa Mungu hatungekuwa hata mmoja hapa, lakini kwa sababu ya huruma zake tuko hapa.
Nkashimira n'abakozi bampaye umwanya wo kuvuga ubutumwa bw'Imana.
Na ninawashukuru watumishi wamenipa muda huu wa kuhubiri.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki. Amina.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ubu naho tugiye kumva ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka Mutagatifu,
Na sasa tunakwenda kusikia Injili kupitia kitabu cha Luka Mtakatifu
igice cya 22,
sura yake ya 22
umurongo wa 17 gushika ku wa 20.
mstari wa 17 hadi 20.
Uw'igiswahili ashobora kudusomera.
Kwa Kiswahili anaweza kutusomea
Tunasoma kitabu cha Luka 22:17
22 17
mpaka 20.
Yes.
Inasema, akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaheni hiki mugawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba Tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Amen.
Amen, amen. Uw'ikirundi nawe.
Msomaji wa Kirundi naye atusomee.
Luka 22 umurongo wa 17 kugeza na 20.
Amina.
Umutwe w'amajambo uravuga ati: Yesu atanguza ingaburo yera. Yabira igikombe agishimira Imana, arababarira ati: "Mwabire iki mugisangire, kuko mbabwira yuko uhereye none ntazokongera kunywa ku muzabibu kugeza aho ubwami bw'Imana buzozira." Yabira umutsima awushimira Imana, arawumanyagura, arawubaha, arababwira ati: "Uyu ni umubiri wanje ubatangiwe, murakore mutyo kugira ngo kibe icibutso canje." N'igikombe akigenza atyo, bahejeje kurya, arababwira ati: "Iki gikombe ni isezerano risha ryo mu maraso yanje abaviriye."
Amen.
Amen, amen. Yesu ashimwe bene data.
Amen.
Ubu butumwa nubwo umwami Yesu ubwo Luka yandikiye abigishwa biwe igihe yariko arababazwa,
Hii ni Injili ya Yesu wakati alipokuwa anakaribia kusulubiwa.
igihe yasangira n'abigishwa biwe
Ni wakati huu alipochangia na wanafunzi wake
ari mu mubabaro,
akiwa kwenye maumivu.
igihe yaratanzwe bagomba kumutanga,
Wakati alipokuwa anakaribia kushikwa,
igihe Yuda yagomba kumutanga we yari yabimenye,
wakati Yuda alitaka kumtoa yeye, Yesu alikuwa amejua.
aca arabwira abigishwa biwe ti nimuze dusangire ku mutsima.
Akawaambia wanafunzi wake, njooni tukachangieni mkate.
Icyo kitwibutsa ibintu byinshi.
Ni kumbukumbu ya mambo mengi.
Icyo gihe Yesu yahamagaye abigishwa biwe
Wakati huo Yesu aliwaita wanafunzi wake
barasangira,
wakachangia,
kubera yarazi ko mu minsi ibihe bikurikira aza gupfa.
kwa sababu alikuwa anafahamu vyema wa nyakati zijazo atakufa.
Niho yaca atanguza ingaburo yera
Hapo ndipo akaanzisha ushirika mtakatifu na wanafunzi wake.
n'abigishwa biwe. Natwe uno munsi n'umunsi w'isangiza nuko umukristo wese
Na sisi siku ya leo ni siku ya ushirika, kama vile kila Mkristo,
umwakiriye Yesu
kwa kila mmoja aliyempokea Yesu
nk'umwami n'umukiza wiwe,
kuwa mfalme wa maisha yake na mwokozi wa maisha yake.
nukutwibuka ico gikorwa yadukoreye.
Ni kweli tutakumbuka kazi njema hiyo aliyoifanya kwa ajili yetu.
Nicyo gituma dusomye aya majambo
Ndiyo maana tumesoma maneno haya
ngo Yesu atanguza ingaburo yera,
Yesu alipokuwa akianzisha ushirika mtakatifu.
yabira igikombe
Alichukua kikombe, akamshukuru Mungu,
ashimira Imana, arababarira ati mwabira iki mugisangire,
akawaambia, chukueni hii mchangie,
kuko mbabwira yuko uhereye none ntazokongera kunywa ku zabibu
maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mizabibu
kugeza aho ubwami bw'Imana buzozira.
hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Yongera arababwira ati yabira umutsima
Pia akawaambia, akatoa mkate,
awushimira Imana,
akashukuru,
arawumanyagura, Arawubaha,
akaumega, akawapa
arababwira ati: "Uyu ni umubiri wanje
akisema, huu ndio mwili wangu
ubatangiwe,
utolewao kwa ajili yenu.
murakora mutya kugira ngo kibe icibutso."
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yesu ashimwe.
Yesu asifiwe.
Uyu murongo wa 19 niwo wankoze ku mutima,
Mstari wa 19 ndio mstari ambao umenigusa
kubera ducu twibutsa twebwe twakiriye agakiza,
kwa sababu ni mstari unaotukumbusha sisi tuliopokea wokovu,
twebwe inshuti n'abakundwa b'umusaraba wa Yesu,
sisi ndugu na wapenzi wa msalaba wa Yesu, sisi tuliobatizwa
twebwe twabatijwe, dutegerezwa kwibuka ico isangiza rivuga,
tunatakiwa kukumbuka ushirika mtakatifu unasema nini.
gusangira. Uyu mutsima ugereranijwe n'umubiri wa Yesu Kristo,
Mkate huu unafananishwa na mwili wa Yesu Kristo,
ugereranijwe n'umubiri wa Yesu, si uwa Yesu, wa Yesu Kristo.
umefananishwa na mwili wa Yesu Kristo.
Hariho itandukaniro rya Yesu
Kuna utofauti kati ya Yesu na Yesu Kristo.
na Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wa wundi yatubambirwa,
Yesu Kristo ni yule aliyetundikwa msalabani kwa ajili yangu na wewe.
si umubiri wa Yesu. Hariho ba Yesu. Nkiri mu gihugu hari umuprofeseri yitwa Jezi, yitwa Yesu, ariko we ni Yesu Kristo
Kuna wakina Yesu, lakini tumtajaye ni Yesu Kristo, huyo aliyetundikwa kwa ajili yetu,
umwe yatubambirwa. Bisigura yuko
ikiwa na maana ya kwamba
uyu mutsima ugereranijwe n'umubiri wa Yesu Kristo. Uyu mubiri wa Yesu Kristo ni wa wundi igihe yabambwa ku musaraba yaracumaguwe,
alipotundikwa msalabani aliweza kutukanwa,
bamushirako urugori rw'amahwa, rwaramubabaje kubera jewe nawe.
wakamwekea hadi walimuumiza kwa ajili yangu na wewe.
Yesu ashimwe bene data.
Amina.
Uno munsi rero ni umunsi w'imeza y'umwami, umunsi mwiza utagereranywa n'iyindi minsi.
Leo sasa ni siku ya meza ya Bwana, ni siku nzuri ambayo haifananishwi na siku zingine.
Wewe mukristo, wewe wakiriye agakiza,
We Mkristo uliyepokea wokovu,
ukaba utegereye ku meza y'umwami,
kama hautokaribia meza ya Bwana unakuwa umepoteza kitu kikubwa.
ubuhombye ikintu kinini cyane. Amaraso n'umubiri wa Yesu Kristo
Damu na mwili wa Yesu Kristo yalitufanyia yaliyo ya makubwa.
byadukoreye ibihambaye. Amaraso ya Yesu Kristo,
Damu ya Yesu Kristo,
amaraso ya Yesu Kristo afise ubushobozi.
damu ya Yesu Kristo yana nguvu.
Amaraso ya Yesu Kristo
Damu ya Yesu Kristo
arakiza ingwara.
huponya magonjwa.
Amaraso ya Yesu Kristo aragutabara.
Damu ya Yesu Kristo hutuokoa.
Ca mu bikomeye
Ukipitia magumu,
usabe umwami Yesu
umuombe Mfalme Yesu
akuha amaraso, akuhagiza amaraso.
akupe damu, akuoshe na damu yake.
Ibyo ari byo byose wiyejeje ukitunganya,
Yoyote yale ukijitakasa,
ntubura kubona intervention ije y'umwami wacu Yesu.
hautaweza kukosa usaidizi ukija.
Yesu ashimwe bene data.
Amen.
Imana irahambaye, Yesu arakomeye.
Mungu ni mwenye nguvu. Yesu ni mwenye nguvu.
Nico gituma wewe watumbereye iri hema ry'umwami wo kwibuka isangiza ko ari ikintu gikomeye.
Ndiyo maana wewe umeelekea hekaluni mwa Mungu, unatakiwa kukumbuka kwamba ushirika ni kitu chenye nguvu.
Murambona rimwe na rimwe duca dusohoka amiga ya mbere aheze,
Ninaona mara nyingine tunatoka wote ibada ya kwanza ikiisha,
ariko wari gutuma ureka
lakini heri ungeacha
amiga ya mbere ntuyazemo.
usije kwenye ibada ya kwanza.
Burya igifise akamaro
Pale kilicho na faida, faida zaidi sana kwa Mungu
gakomeye ku Mana ni imeza y'umwami.
ni ushirika mtakatifu.
Icyo ni cyibutso twama twagize kira mu Kristo.
Hiyo ni ishara ya ukumbusho tunayoifanya kila wakati.
Si iby'ubusa kugira ngo tuze turabigira.
Si kwa bure tukafanya hivyo.
Iki cyibutso kirahambaye,
Ukumbusho huu ni wenye nguvu.
icyibutso cy'amaraso ya Yesu.
Ukumbusho wa damu ya Yesu.
Wewe mukristo ukwiye kumenya yuko
Wewe Mkristo unatakiwa kujua ya kwamba damu hii inaponya, tena inaokoa.
ayo maraso akiza, agatabara. Mwambaze Yesu,
Umuite Yesu,
aragutabara.
atakuokoa.
Urwaye aragukiza.
Ukiwa ni mgonjwa atakuponya.
Muri iki gihe rero,
Kwa wakati huu sasa
igihe tusabye imbabazi
ni wakati tunapoomba msamaha
tukamuhamagara akatweza, akadutunganya, ntutinye,
na kumuita na kututakasa na kututengeneza. Usiogope,
ntutinye Imana, tinya umwana w'umuntu.
usimwogope Mungu. Ogopa mwanadamu.
Ariko Yesu utinye Imana, ntutinye umwana w'umuntu,
Ogopa Mungu, tafadhali mtusamehe. Ogopa Mungu, usiogope mwanadamu,
kubera ni Imana niyo igutumbereza
kwa sababu Mungu ndiye atakayekuongoza na kukutendea mema.
akakugirira ibyiza. Yesu ashimwe.
Amina.
Witunganije rero byose birashoboka.
Utakapokuwa umejitengeneza, umetengeneza mambo yako yote yatakwisha.
Iki gihe rero ni igihe cyo kwitunganya.
Wakati huu ni wakati wa kujiandaa.
Iki gihe rero bene data, basore, nkumi, ni umwanya mwiza wo kuja ku meza y'umwami.
Wakati huu vijana wa kiume na wa kike, ni muda mzuri wa kufika meza ya Bwana.
Ntuce ugenda aha hariho ubushobozi. Ni
Usiondoke hapa, kuna uwezo.
aha igituma waje ngaha wari ubizi yuko hariho ubufasha,
Sababu yako ya kufika hapa ni kwa sababu unajua kuna usaidizi.
wahaje uzi yuko uje kurondera ufise igisubizo.
Umekuja ukijua ya kwamba kuna yule ambaye atajibu.
Umukoreko Yesu rero aho uri, umuhamagare,
Umguse Yesu pale ulipo, umuite
nawe uraronka ibisubizo.
na utapata majibu.
Ku meza y'umwami hariho igisubizo.
Kwenye meza ya Bwana kuna majibu.
Kuri ujya mutsima uza gufatana umubiri wa Yesu Kristo,
Kwa mkate ule utakaochukua ni ishara ya mwili wa Yesu.
ntimubone ngo ni ibyo bagenda kugurira hajya mu isoko.
Msifikirie ni yale wanayonunua hapo sokoni,
Bene data, si ibyahajya mu isoko.
ndugu zangu, siyo yale ya sokoni.
Aha duhagaze, nibashiraho kirya gitambara, bakazana ujya mukate, bakazana kirya gikombe cy'amaraso ya Yesu, aba bakozi b'Imana bakaduza ikiganza, Imana ica imanuka, Mpwemu Yera w'Imana aramanuka, bica bihinduka,
Hapa ambapo tumesimama, watakapoweka kitambaa kile, watakapoleta mkate ule na kuleta kikombe hicho, watumishi wa Mungu na kupandisha mkono, Mungu atashuka na Roho wa Mungu atashuka, yatakwenda vizuri,
bica bihinduka mu buryo bw'impwemu no mu buryo bw'umubiri.
yatabadilika.
Yesu ashimwe bene data. Nicyo gituma ndabasabye bene data, bakundwa b'Imana, erega murabakundwa ba Yesu Kristo,
Ndiyo maana ninawasihi ndugu zangu wapendwa wa Mungu, ninyi ni wapendwa wa Yesu Kristo, ninyi ni marafiki wa Yesu Kristo, na mimi ni rafiki wa Yesu Kristo.
muri inshuti za Yesu Kristo, ndi inshuti ya Yesu Kristo. Uvyemera utavyemera, ndi inshuti ya Yesu Kristo.
Ukubali usikubali, mimi ni rafiki wa Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu Kristo ndi inshuti yiwe.
Ndani ya Yesu, ya jina la Yesu Kristo, mimi ni rafiki wake.
Kera nari mu bibi, kera nari mu bubeshi, kera nari, yarampinduye.
Zamani nilikuwa ni mabaya, zamani nilikuwa ni muongo, alinibadilisha.
Imbabarire aho ntoba nigenza nabi neza, ibimbabarire ko aho noba ntirigana, ibimbabarire ko ntube nkanje, ariko wewe wumvise iri jambo
Mungu anihurumie ambapo sitembei vizuri, anisamehe kwa hayo. Ambapo ninakwazika, usiwe kama mimi. Lakini kwako wewe umesikia neno hili, ubadilike, neno hili likutengeneze.
uhindukire, rigutunganye, rikugirire ibyiza. Yesu ashimwe bene data.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Twarahiriwe,
Tulipata neema.
twarahiriwe, twagiye kwa Yesu.
Sisi ni waheri, tulikwenda kwa Yesu.
Kera twaragenda ku baperezida umubonano tukarinda kuja ku,
Zamani tulikuwa tukienda kwa marais na kuomba nafasi ya kuonana nao,
ariko kwa Yesu
lakini kwa Yesu
Ngenda neza, ndamusaba imbabazi ibyo nakoze, nkamuhamagara akandungikira Mpwemu Yera kubera nabaye inshuti yiwe.
Mtu anaenda moja kwa moja. Ninamuomba msamaha ninapomkosea na kumuita na kunitumia Roho Mtakatifu kwa sababu nimekuwa rafiki yake.
Naho bitoba bigenda neza, ariko ndazi yuko azombabarira,
Na hata kama mambo hayako vizuri, lakini najua atanisamehe.
ndazi yuko azonkiza mu bintera byose, muri bijya bibazo byose.
Ninajua ataniponya. Mwa yanayonishinda, mwa matatizo yote,
Ninakira kuri urya mutsima, ninakira kuri kiriya gikombe, ndazi yuko antunganiriza, n'indwara zose arazinkiza.
nitakapopokea kwa mkate ule, nitakapokunywa kwenye kikombe hicho, ninajua wazi atanitengenezea yanayoshinda, na Mungu ataniponya magonjwa yote.
Yesu ashimwe bene data.
Amina.
N'umugabo akomeye, n'umugabo adahishwa, n'umugabo w'intungane, n'umugabo twagamiye dusanga arakomeye.
Ni mwanaume mwenye nguvu, ni mwanaume ambaye hafichwi kitu, ni mwanaume ambaye ni mtakatifu, ni mwanaume ambaye tuliyemuona ni mwenye nguvu.
Yesu ashimwe bene data.
Amen.
Uyu ni umunsi uhambaye
Leo ni siku yenye nguvu, siku ambayo ni ya usichelewe kwenye ibada ya pili,
w'agahore. Ntusigwe rero mu miga ya kabiri, ntugende uzoba ugiye ataco utahanye.
usiende kwa sababu utakuwa umeondoka pasipo kitu.
Yesu ashimwe bene data.
Amen.
Uyu ni umunsi udasanzwe mu buzima bwawe nanje.
Leo ni siku isiyo ya kawaida kwenye maisha yako.
Isangiza rya igihe yatangura isangiza n'abigishwa biwe,
Alipoanzisha ushirika na wanafunzi wake,
bijya byari bihambaye, ni icibutso natwe uno munsi dutegerezwa gukurikira.
na sisi leo ni ukumbusho tunaotakiwa kuufanya.
Iyi tarike yari iyizi,
Tarehe hii Mungu alikuwa anajua.
itarike 5 z'ukwa mbere yoyo yari ibizi.
Tarehe 5 mwezi wa kwanza Mungu alikuwa anajua.
Nkiri mu nda ya mama,
Nilipokuwa tumboni mwa mama yangu,
wa mugabo akomeye yarabizi, yarabizi ko nzoca mu bihambaye, mu bikomeye,
mume mwenye nguvu alikuwa anajua. Alikuwa anajua kwamba nitapitia yenye nguvu mpaka ikafika wakati nitasimama patakatifu pa patakatifu.
mugabo nkaza nkahagarara ahahera heranda, ahahera heranda. Yesu ashimwe bene data.
Amen.
Nawe abakozi b'Imana bari ngaha, ni waba ufise akantu kugoye, uze bagusabire imbabazi, bafise ububasha buva mu ijuru bene data.
Na wewe pia, watumishi wa Mungu wako hapa, kama una kile kinachokutatiza, njoo ukaombewe. Wana uwezo kutoka mbinguni.
Ntimubone ngo turabaganiriza tubakora mu ntoki, we abo nibo Imana ishikira, ntidushobora kubatunga intoki.
Msione tunawaongea nao na kuwagusa, hao ndio wanaoafikiana na Mungu. Hatuwezi kuwawekea kidole.
Data wo mu ijuru niwe azobamenya, twebwe tuzotungana intoki, ariko abakozi b'Imana babazwa n'uyu.
Mungu wa mbinguni ndiye atakayewajua. Sisi tuelekezanapo vidole, lakini watumishi wa Mungu.
Ari naco gituma ndabasavye,
Na ndio maana ninawasihi
ufise akantu kamuhariye ku mutima, adashobora kubona gufata umutsima, umubiri wa Yesu no ku gikombe, abakozi b'Imana bamusengere, muzoba mukoze.
kwa yeyote ana kile ambacho kinamtatiza moyoni, ambaye hataweza kupata mkate na kikombe, watumishi wa Mungu wapo watamuombea. Asante.
Yesu ashimwe, Yesu ashimwe bene data.
Amen. Amen.
Ayo niyo majambo nashaka ko dusangira kuri uyu mwanya.
Hayo ndiyo maneno nilikuwa nimependelea tuchangie.
Mpwemu w'Imana bandanye abasigurira gusumba.
Roho Mtakatifu azidi kuwafafanulia na Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Amen.
Ego, umutama atubwiye amajambo meza,
Mzee ametuambia maneno mazuri
kandi niko n'ijambo ry'Imana ribivuga.
na neno la Mungu ndivyo linavyosema.
Nk'uko ahejeje kubitubwira,
Kama vile amemaliza kusema,
bene data, turi mu bihe bigoye cyane rwose.
ndugu zangu, tuko nyakati nzito ama ngumu zaidi.
Novuga yuko ari muri bihe bya bihe Yesu amaze kubatizwa, avuye kubatizwa,
Ni wakati ule Yesu alipokuwa amemaliza kubatizwa,
yaciye atwarwa mu butayu, hanyuma rero ahura n'ibigeragezo bitandukanye.
alipelekwa jangwani, akakutana na majaribu yasiyokuwa yaliyo tofauti.
Natwe kumenya Kristo
Na sisi kumjua Kristo,
ni Satani nawe acagerageza kudutera ibibazo bitandukanye.
shetani hutuletea matatizo tofauti.
Haleluya. Mwumvishije mu ndirimbo Amashahidi yavuze ngo twihangane.
Ukisikiliza kwenye wimbo wa Mashahidi wamesema tuvumilie,
Hanyuma abaririmbyi bavuga ati ndasabye muri worship bavuga ati turasabye turangize urugendo neza.
na worship team nao wakasema tungependa tumalize safari yetu salama.
Ntabwo tuzoshobora kuvumiriya, tuzoshobora kwihanganira ibitaduteye.
Hatutoweza kuyavumilia yale ambayo hayajatuvamia bado.
Ibi birimo biratuma nyene, birimo biratuma tuva ku gakiza. Satani agerageza kugira ngo ashobore kudukura ku Mana.
Shetani hujaribu kututoa kwa wokovu ili tuachane na Mungu.
Asa muri bino bihe turimo turegereza, tugomba kwakira umubiri wa Kristo.
Hasa hasa wakati huu tunapokaribia meza ya Bwana.
Satani ni haca avyura abadayimoni, abadayimoni bacamenya igihe bakora
Hapo ndipo pepo wabaya wanajua nyakati zao za kufanya kazi,
kugira ngo ashobore kutubuza kwakira inkomezi twakira muri Kristo.
ili atufanye tusipokee uwezo tunaopokea kupitia Kristo.
Igihe Yesu yatwagwa mu bugaragwa,
Yesu alipopelekwa jangwani, Yesu naye alimvamia.
Satani yaramuteye, amutera mu gihe arimo arangiza ry'amasengesho yiwe ya nyuma, kubera yuko yabona yuko yari afite inzara cyane,
Alikuwa kwenye maombi yake ya mwisho. Kwa sababu alikuwa anamuona ni mwenye njaa,
aragerageza amwereka amabuye ngo nayahindura b'imikate.
akamjaribu akamwambia kwamba badilisha mawe haya yawe mikate.
Ariko Yesu yavuze ati umwana w'umuntu ntabwo akwiriye kubaho kubw'imikate,
Na Yesu alimjibu akasema, mwanadamu hatoishi kwa mkate tu,
ariko kubw'ijambo ry'Imana gusa.
bali kwa neno la Mungu tu.
Basi ni ku mwana w'umuntu akeneye kubaho.
Hivyo ndivyo mwanadamu anavyotakiwa kuwepo.
None rero natwe rero hari byinshi cyane birimo biratugerageza.
Na sisi kuna mengi yanayotujaribu.
Mu gihe twamwe turinjira ngaho, igihe twamwe barimo batera ikorasi tutarakirana,
Wakati walikuwa wakiimbisha hapa korasi kabla tupokeane,
ngo nabonye abantu umengo ntabwo bari ngaha mu rusengero.
niliwaona watu wanaonekana kama hawapo kanisani.
Yemwe na mwinjirisi yabivuze ati hariho abantu bimwe babonekana ko umengo ntabwo muri ngaha mu rusengero.
Na mwinjilisti amesema kwamba kuna watu wanaoonekana kama hawapo hapa kanisani,
Ariko ntabwo mwigeze mwikubita n'agashi ngo muvuge ati ibi aha kubera tuba turimo turababona.
lakini hamkujirudia na kusema hapa kweli tupo hivi na kweli tunawaona.
Iyo uje mu ngoro y'Imana uribagira ibibazo byose uhura
Unapokuwepo hekaluni mwa Mungu unatakiwa kusahau matatizo yote ulionayo.
ubibwira Imana yawe.
Unamwambia Mungu wako kuna matatizo yanayokutokea na mwanadamu asiweze kutoa kwako.
Hari ibibazo bikubako umwana w'umuntu adashobora kubigukuramo. Haleluya, Imana yacu yabwa icubahiro.
Amen.
Kera insaku zaba hanze ntabwo zaba mu rusengero.
Zamani unafiki ulikuwepo nje, sio ndani ya kanisa,
Ariko ubu abapagani basigaye banadutinya kabisa, akabona yuko mengo ni twebwe tuzana iki insaku.
lakini kwa sasa wa ulimwengu wanatuogopa na kutuona ya kwamba sisi ndio wenye maneno maneno.
Haleluya. Ariko muri byose mumenye yuko ni igihe Satani yagize iki yavyuye ingunzi.
Lakini zaidi ya yote mjue shetani ameamsha nguvu zake.
Umenye yuko niba ubona urimo urabona mwene so akuzanira urusaku kandi ari mumuhurira mu ngoro y'Imana,
Ujue ya kwamba ukiona ndugu yako anakuletea maneno ya uzushi na mnakutana hekaluni mwa Mungu,
igikuru n'ukugira ikintu kumusengera.
kitu kilicho chenye nguvu na faida ni kumwombea.
Ariko nawe niyakuzanira urwo rusaku nawe ugacuza kurukwiza,
Na endapo utapata umbea huo na wewe ukaueneza nje,
basi nta tandukaniro ry'iwawe n'uyo wazokuzanira urusaku.
hapo kutakuwa hakuna utofauti wa huyo aliyeleta umbea na wewe uliyeupokea.
Abenshi bafise ibikomere, ibisebe ku mutima.
Walio wengi wana vidonda mioyoni mwao,
Ibyo bikomere bivanwe n'iki? Bivanwe n'ibyo duhura nabyo.
na vidonda hivyo vinasababishwa na yale tunayokutana nayo.
Nk'uko ijambo ry'Imana muri Yakobo rivuga ngo ibiri muri twebwe nibyo bituma tugira iki, ngo bizana inguza muri twebwe hakaza ingorane.
Kama vile neno katika kitabu cha Yakobo linasema, yaliyomo ndani mwetu ndiyo yanaleta ufarakano.
Nuko rero bene data, turi muri runo rugendo rwo kugenda mw'ijuru,
Tumo ndani ya safari hii ya kuelekea mbinguni, sio safari ambayo ni lele mama,
ntabwo runo rugendo rworoshe cyane rwose. Ariko ikintu cyose muri byose amaraso ya Yesu Kristo niyo agira iki, niyatugirira neza.
lakini zaidi sana damu ya Yesu Kristo ndiyo inayotutendea vizuri.
Ndakwinginze, niba ndakwinginze twatanguye umwaka mushasha.
Ninakusihi, tumeanza mwaka mpya.
Igihe twatanguye umwaka mushasha ejo bundi twarasabanye imbabazi,
Tulipoanza mwaka mpya juzi juzi tumeomba msamaha kwa kila mmoja,
ariko Satani ntabwo yanezerewe n'imbabazi twatanze.
lakini shetani hajafurahishwa na msamaha tulioutoa.
Satani ntabwo yanezerewe n'imbabazi twahawe,
Shetani hajafurahishwa na huruma tuliyohurumiwa.
agomba kubandanya tubuza amahoro.
Yeye anazidi kutukosesha amani.
Akazi ka Satani ngo ni umwicanyi, ngo ni umusuma, yaje kudutwara ubuzima, ariko Kristo niwe wenyine gusa yaduhaye amahoro.
Kazi yake ni muuaji, tena ni mwizi. Alikuja ili atuibe uhai, lakini Kristo ndiye atufanyaye tuwe na amani.
Haleluya. Imana yacu tugirire neza.
Amen.
Twasize umurago ngaha, ni nk'uko umukozi w'Imana abivuze, uyu munsi ni igihe cyo kwakira umubiri wa Kristo,
Tumeweka mrago hapa kama vile mtumishi wa Mungu amesema, leo ni siku ya kupokea mwili wa Kristo, ni siku ya kupokea damu ya Yesu Kristo.
ni igihe cyo kwakira amaraso ya Yesu Kristo. Ureke ukure gucira imanza mu mutima wawe,
Utoe kuhukumu ndani ya moyo wako, usimame ndani ya Yesu Kristo.
uhagarare muri Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana wize
Neno la Mungu lilofunzwa ama uliojifunza
basi ribe ikimazi mu mitima yawe.
liwe neno lenye faida ndani ya moyo wako.
Ukure uyu Yesu mu bitabo,
Umtoe Yesu kwenye vitabu, awe ndani ya moyo wako.
umushire mu mutima wawe. Amajambo wumvishije, amajambo wasomye,
Maneno uliyokwisha kuyasikia, maneno uliyoyasoma,
uyakure mu bitabo, uyashire mu mutima wawe, kugira ngo Uhoraho azoshobora gukora ari mu mutima wawe uyakuye mu bitabo.
uyatoe kwenye vitabu na kuyaweka kwenye moyo wako, ili Mungu,
Haleluya.
hayo maneno yatafanya kazi yakiwa ndani ya moyo wako utakapoyatoa kwenye vitabu.
Nuko rero tugiye gusenga Imana, kubera yuko niba hari ikintu ku mutima wawe ubona yuko kitagenda neza,
Tunakwenda kuomba Mungu. Kama kuna kile ambacho unasikia moyoni mwako hakiendi vizuri, na pia kipo kweli, kipo.
kandi kiriho n'ukuri, kiriho kabisa. Ijambo ry'Imana rirabinyemeza neza rwose ngo uvuga yuko ngo atari umunyabyaha, ngo abavuze yuko Imana ibeshe.
Neno la Mungu ndilo linanikubalisha kwamba yeyote anajidai kwamba ni mtakatifu, huyo anakuwa ni muongo.
Ariko ndagusabe ntiwemere kugumana ibya Satani.
Lakini usikubali kukaa na ya shetani.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndagusabe ntiwemere kugumana ibintu bya Satani.
Ninakusihi usibaki na ya shetani.
Ibyo niwava ngaho ugasohoka mujya muryango ugifise ucankana na mwene so,
Utakapotoka hapa na kutoka nje ukiwa bado unamkataa ndugu yako
kandi hariho imbabazi ngaha,
na kuna msamaha hapa,
emwe uzoba uhisemo kuvuga ku kwihakana Yesu.
hapo utakuwa umechagua kumkana Yesu.
Kandi kwihakana Yesu ntabwo ari bya bintu byo kuvuga ngo ntabwo ndakuzi.
Na kumkana Yesu si yale ya kusema sikufahamu,
Iyo ugumanye bijya bintu bya Satani ukabigumana ku mutima wawe,
na kubakilia na mambo ya shetani moyoni mwako,
basi unakuba wahejeje kwerekana yuko Yesu wamwase mu mutima wawe.
unakuwa tayari umeonyesha kwamba Yesu umemkataa moyoni mwako.
Haleluya. Muguma tuguma tuvuga ngo bizorangira, ngo bizorangira, ngo bizorangira.
Tunaendelea kusema yatakwisha, yatakwisha, yatakwisha.
Bizorangira ryari?
Yatakwisha lini?
Kandi uyu munsi Yesu ashobora kugaruka, kandi ubu nyene mu mwanya mu minota 5 iri imbere utazi ubugingo bw'iwawe,
Na leo Yesu anaweza kurudi, na hujui uhai wako utakuwa namna gani kwenye dakika 5.
Yesu ashobora guteba kugaruka, urupfu rukagutwara, bikagutwara ufite n'ibya Satani.
Yesu anaweza kuchelewa kurudi na kifo kikupitie na kikupeleke ukiwa na mambo yake shetani,
Moja kwa moja Satani, bibia byo kwa Satani bitwara na hariya kwa Satani.
na ukiwa na yake shetani utaenda kwa shetani.
Imana ibahezagire. Reka dusabe abakozi b'Imana bavyaguruke.
Na Mungu awabariki. Watumishi wa Mungu simameni.
Muze ngaha dusenga Imana. Haleluya. Muze ngaha dusenga Imana
Wanaohitaji kuombewa njooni tukaombe Mungu
kugira ngo Imana ishobore kugira icyo kugukiza. Haleluya.
ili Mungu aweze kukuponya.
Mwakira agakiza, mwakira agakiza.
Mpokee wokovu, mpokee wokovu.
Jewe ndimo ndabivuga, nturabe jewe, nturabe jewe ngo nawe ngo ahagaze hariya, ntushobora kumenya ahantu nihaniye, ntushobora kumenya ahantu nihaniye.
Mimi ninayesema, usinitazame mimi. Usinitazame yule ambaye amesimama kule. Huwezi kujua nilitubu wapi.
Haleluya. Abasore, muze muratwumva, ni nuko tuvugiye tuvuga icyaha ni kibi.
Vijana, muwe mkitusikiliza. Dhambi ni mbaya.
Guhagararana n'abacokoranyi, kugendana n'abatagira n'abadafite inzira yo kugenda mu ijuru, birimo biratuma igikorwa cy'Imana kigenda nabi.
Kusimama pamoja na wanafiki, kutembea na wale wasiokuwa na njia ya kwenda mbinguni, hayo yanafanya kazi ya Mungu iende vibaya.
Haleluya. Imana itugirire neza.
Mungu atutendee vema.
Nuko rero tugiye guha umwanya Pasiteri Gatemba asenga Imana, ariko wewe uri ngaho mu ntebe, wewe waguma, wewe Satani yakubwiye ngo guma wicaye, ukaguma wicaye, hari ibyo uziga kuri mwene so.
Tutampa muda huu mchungaji Katemba ombe Mungu. Lakini kwako ambaye umekaa huko, kwako wewe ambaye shetani amekwambia endelea kukaa, na umeendelea kukaa ukiwa una yale unayojua kwa ndugu yako.
Hari batangiye kuvuga ngaha, pasiteri wa mbere yavuze ngaha, ndibaza mwamwumvishije, na pasiteri wa kabiri yavuze, n'ugira gatatu aravuga, nanje ngira kane ndakubwiye.
Wameanza wakisema kwamba mchungaji wa kwanza amesema hapa, nafikiri mlimsikia, na mchungaji wa pili akasema, na watatu akasema, na mimi wa nne nimekwambia tusameheane
Tubabariranire. Ata kintu kimwe, ata kintu kimwe ndagusabye.
pasipo kuomba kitu chochote.
Umugororotsi ngo aharira, waharira atabanje gusabwa imbabazi.
Mtakatifu husamehe bila kuombwa msamaha.
Haleluya. Ubabarire mwene so. Haleluya.
Umsamehe ndugu yako, umsamehe ndugu yako.
Ubabarire mwene so. Niba hari ibyabaye mu muryango, niba hari ibyabaye niba hariho warakomeretse ku bw'abapasiteri, niba warakomeretse ku bw'abadiyakoni, niba warakomeretse ku bw'abarimu, niba warakomeretse ku bw'abajenama,
Kama kuna yale yalitokea kwenye familia, kama umekwazika kwa ajili ya wachungaji, kama umekwazika kwa sababu ya mashemasi, kama umekwazika kwa sababu ya walimu,
Ngaha mu ngoro y'Imana,
Kama umekwazwa na yule ambaye haji kanisani, ninakuomba upandishe mkono wako.
ndagusaba uduze ukuboko kwawe. Reka kureka kugira kugumana ibintu bya Satani, reka kugumana ibintu bya Satani.
Acha kuendelea na ya shetani. Acha kuendelea kukaa na ya shetani.
Satani nta na hamwe azodutwara atari mu muriro.
Shetani hatakupeleka popote isipokuwa motoni.
Haleluya! Imana ibahezagire. Reka tumuhe Pasiteri Gatemba asenga Imana, hanyuma tubandanye gusenga.
Mungu awabariki. Mchungaji aombe Mungu tuendelee.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuomba.
Tugiye gusenga Imana.
Ila nakumbuka, sijui kama mama mchungaji anaweza kukumbuka siku Mungu alimupa neema
Sinzi ko yuko madame wa pasiteri yibuka igihe Imana yamugirira ubuntu
akarudi tena kuwa mtu jinsi alivyo anavyopumua.
agasubira kuba umuntu ahema nk'uko ahema ubu.
Alisema hivi,
Yavuze ati
kwenye nilikuwa sikukuwa najua,
iyo narindi ntaco nari nzi,
nilikuwa kama vile mtu nimesha kufa.
narindi nk'umuntu yamaze gupfa.
Na baada ya hapo alilia.
Inyuma yaho yararitse.
Kumaliza kulia alisema hivi,
Ahejeje kurira yaciye avuga ati
ningeondoka mimi sijawaga watoto wangu.
iyo nja gupfa ntasezeye abana banje,
Hapo ndo kwenye mimi nataka nikukumbushe maisha yako.
aho niho nshaka kukwibutsa ubugingo bwawe.
Tunajivunia vitu vya kupita,
Twishimira ibiriko birahera,
lakini hatujue sana dakika
ariko ntituzi umunsi, umunota.
jinsi tunavyosikia neno.
Uko twumva ijambo
Ukishatoweka kwenye dunia hii,
uvuye muri uyu mubiri,
hapo kwenye mlango kuna wamalaika wawili unapokufa. Ni wawili tu, kuko wa Mungu na wa shetani.
aho umaze gupfa haba hari abamarayika babiri gusa. Hari umumarayika w'Imana n'umumarayika wa Satani.
Kila wakati hii wanasema Mungu na shetani wanajuana.
Buri gihe nama mvuga ko Satani n'Imana bazinanye.
Acha we kujifanya kuwa unajua mingi.
Reka kwigira uwuzi byinshi.
Mungu na shetani wanajuana.
Imana na Satani barazinanye.
Na kujuana ya shetani na Mungu ni sababu yako wewe mwanadamu.
Kandi ukumenyana kw'Imana na Satani ni ku bwawe wowe umwana w'umuntu.
Haingekuwa wewe mwanadamu, shetani na Mungu iwa kama hawaongei.
Iyo aba atari wowe umwana w'umuntu, ntabwo Satani n'Imana baba bavugana.
Na kama unasema unazania mimi nakwambia baba njoo unichongee nikupatie maandiko ya kuwa kwamba wao wanajadiliana kuhusu wewe.
Niba wibaza ko ndiko ndakubesha, ngwino nkwereke icanditswe umenye ko bo bavugana.
Ingekuwa tunajua siku yetu ya kufa, siku ya kufa,
Iyo aba twari tuzi umunsi wacu wo gupfa,
siwezi nikafikiria kutenda mabaya.
ntabwo nokwiyumviye gukora ibibi.
Siwezi nikafikirie ndugu yangu nimfanyizie kitu ambacho kitamsababisha kosane na Mungu kwa dakika moja.
Ntabwo nokwiyumviriye gukorera mwene data ico mutuma acumura ku Mana.
Ni nani anayejua siku yake ya kufa?
Ninde azi umunsi wiwe wo gupfa?
Jilinde kumkwaza mwanadamu.
Wirinde gutsitaza mwene so.
Unapomkwaza mwanadamu, Biblia yangu inaniambia hivi, hata sadaka yako iache uende ukapatane na nani?
Iyo utsitaje mwene so, Bibiliya yanje mbwira ngo n'ishikanwa ryawe banzurire ko ugenda ubonane n'uyo muntu musubize hamwe.
Mnaosoma maandiko, Biblia inasema nini? Inasema kwamba kama unajua una tatizo na mtu ndugu yako, sadaka yako usiiweke, acha bali rudi uende ukafanye nini?
Niba uzi ko ufitaniye ikibazo na mwene so, ntushireho ishikanwa ryawe, rireke ugende ubanze wiyunge, ubanze mu biheze nawe.
Ukatengeneze na nani? Hautatengeneza na nyama na mtu.
Ntabwo uja kwihana kuri mwene so ku gikoko kugira ngo nezereze Imana.
Ina maana Mungu, ili mimi nimpendeze, ni mimi nitengeneze na ndugu yangu ambaye ninaye matatizo.
Ni jewe nihane kuri mwene data dufitaniye ikibazo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza mwaka mpya, tunaweza kukutakia uianze vizuri pamoja na Mungu.
Twatanguye umwaka, twakwifuriza ko wotangura umwaka neza uri kumwe n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko wapitaji,
Twese turiko turarenga, turabashitsi.
tuko wapitaji. Mimi wanatoa mfano, unapolala tu, ulipolala, nani alikwambia kwamba utaamuka?
Iyo uryamye, ninde yakubwiye ko uja kuvyuka?
Nani alikwambia binti wangu kwamba utaamuka? Ni nani? Ni mama yako?
Ninde yakubwiye ko uja kuvyuka? Ni nyoko wawe.
Kuna siku ambayo unaijua
Hari umunsi uzi
ya wewe kusherehekea tu, lakini kila mtu hapa hajue siku yake ya kufa.
wewe unezerererwa, ariko umuntu wese ntazi umunsi we.
Ingekuwa tunaweza tukafikiria hivyo, tutajilinda kukosana na mwanadamu, kwa sababu nikikosana na mwanadamu mbingu sitaiona.
Iyaba twari twokwiyumviriye ivyo, twokwirinze gucumura ku Mana, kuko ncumuye ku Mana,
Hiyo ni Biblia yaniambia, ni Mungu asema.
Bibiliya niyo imbwira ivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni neema
Ni ubuntu
kwa nyinyi ambao mko hapa.
kuri mwebwe muri hano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunyinyi mko hapa ni neema.
Kuri mwebwe muri hano n'ubuntu.
Mama, tunapotengeneza, vijana tunapotengeneza, ndugu mpendwa, Biblia inasema hivi,
Iyo turi kwihana, iyo twihana mwene data, Bibiliya ivuga ngo
Usifanye nini?
Ntukore iki?
Usirudilie tena kile chenye umefanya nini?
Ntusubire muri bijya wagize gute wihanye.
Kama nimeiba, nitoke hapa niseme hivi, nimeshasurubisha dhambi, sitorudi tena.
Nimba narivye, nce mvaha mvuge nti ndihanye iki caha, sinzosubira kandi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo neno la Mungu linasema, na hapo utapendwa na Mungu.
Niko ijambo ry'Imana rivuga. Aho kandi uzokundwa n'Imana.
Acha tuombe.
Dusenge.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwingi wa huruma, kupitia neno lako, tazama Bwana, tujui sana na dakika ambao Bwana tunaweza kutoka kwenye mwili wa binadamu.
Yesu Kristo wa Nazareti, turagushima. Ijambo ryawe abakozi bawe bamaze kuririba, abantu bakeneye kurisoma babona ko bakwiye kukubarira. Mwami, ego batari bake bafukamira Imana y'amahanga, ibishushanyo, ariko ijambo ryasomye Mana Mwami nubagirire imbabazi, bagukeneye kurakira, bakeneye kubagirira imbabazi,
Ingekuwa ni heri uwe mwalimu mwema kwa ajili ya nafsi zetu, ili Bwana ituongoze tukijua kwamba sisi tunaishi ni kwa neema tu. Mwanadamu anaweza kunifariji, lakini mfariji mkubwa ni wewe.
wese
Acha Bwana anasema, tazama taifa lako wamepiga magoti kwa ajili ya kukuomba rehema.
umwe wese urazi umutima wiwe, umwe wese urazi yagenze mw'isi, umwe wese urazi uko yagenze, Mwami imbabazi.
Nimenyosha mikono yangu tu ili Bwana nikiambatana nao nikisema, Bwana wasamehe kwa ile ambayo Mungu ilikuwa ni hatia.
Mwami
Unasema Bwana, dhambi za mwanadamu zinanuka, zinanuka.
Mwami ku mubiri
Ingekuwa kwamba mwanadamu anavyosikia harufu tu akiingia chooni, kama ndo jinsi mwanadamu anaweza kusikia harufu ya dhambi ambazo tunazoziishi. Bwana, kama kila mmoja anaweza kutubu. Tunatazama kila siku, usiku na mchana, tunajua kutengeneza vyoo vyetu vizuri ili tusipate nafasi ya kunukia na mavi. Lakini Bwana, kutengeneza mambo ya mioyo yetu imekuwa Bwana, shetani ameiba nafsi, ameiba zamu watu wako. Ndiyo maana Bwana nimenyoosha mikono yangu juu kama vile Musa alisema, tazama wana wako Jehova wasamehe, kwa sababu hawajui lile ambao wanaoifanya. Ungekuwa ni hali vema usikilie taifa lako huruma, wakina baba, wakina mama, vijana wa kike na wa kiume. Mwingi wa huruma wasamehe, watakase na damu yako ambayo Bwana ndiyo utakaso ya mwanadamu. Unasema Bwana, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zako. Bwana, kila siku twakuomba, na ndiyo sababu wengi hawafikie Bwana ile ambayo walikuomba, kwa sababu maandiko yako yanasema twakuomba vibaya, na vibaya ni wakati tunapoomba tukiwa na hila, tukiwa na dhambi, kwa sababu wasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zangu mimi Mungu. Ningeomba rehema kwa ajili ya watu hao, ningeomba toba kwa ajili ya watu hao. Bwana warehemu, ni watakase na kuwatangia muda huu Bwana, iliyokuwa ikiwafunga wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Dhambi zote zingewatenga mbali na wewe Bwana. Shetani achie nafsi zao, achie roho zao, achie miili yao, achie nafsi zao. Unasema miili ya mwanadamu ni hekalu lako, hekalu lako ni takatifu. Acha Bwana waishi maisha ya utakatifu. Mungu, naomba nikiamini kwa kuwa Bwana utatenda hivyo. Amen. Mubarikiwe.
Haleluya.
Amen.
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Mungu wetu apewe heshima yake.
Niba hariho abo bagwaye,
Na kama kuna wagonjwa,
kenshi na kenshi tubigira nk'umugenzo,
mara nyingi tunafanya kama mila.
Abantu bakiyumvira ati labda wenda ingwara ntabwo zikira.
Wengine hujiuliza huenda magonjwa hayaponi.
Nukuri ingwara zirakira.
Ni kweli magonjwa yanapona.
Niba uzi yuko hari ibikorwa n'ibitangaza Imana imaze gukora gushika amasaha ugeze aha,
Kama unajua kuna miujiza Mungu amekwisha kukutendea mpaka sasa, Mungu anafanya kazi.
Imana irakora kabisa. Igikuru no kwizera.
Kilicho muhimu ni kuwa na imani.
Wizere yuko Imana ihari,
Na uwe na imani kwamba Mungu yupo,
kandi wizere yuko ugukira kwawe kuva ku Mana no gutabarwa kwawe,
na uwe na imani ya kwamba kupona kwako kunatoka kwa Mungu na kuokolewa kwako, na Mungu atakuponya.
kandi Imana izogukiza. Mureka dusabe pasiteri mukuru n'abasenga Imana kubw'uyu mwene data.
Acha tumuombe mchungaji mkuu aombe kwa ajili ya ndugu yetu.
Imana ibahezagire, murakoze.
Mungu awabariki. Asante.
Mana yacu uri mu ijuru, twisunze ijambo ryawe uko rivuga, egome wavuze ati muzorambika ibiganza ku barwayi bakire, ati kandi kubwo kwizera Muzosenyuze imisozi itabwe mu kiyaga.
Yes. Ahabwe icubahiro mu izina rya Yesu.
Imisozi Mwami wavuga ni ingwara egome z'imiyaga mibi mu izina rya Yesu. Egome ni ingwara z'ibinanirane Mwami, ingwara zo mu isi nizo wavuga ko egome tuzorambika ibiganza ku barwayi bakire. None uyu mwene data mwigeme Mwami aje afise ukwizera Mwami, uko ababara mu bugingo bwiwe Yesu urakuzi, uko amagara yiwe ahagaze urakuzi. Turasabye Mwami ngo ugendagende mu ngingo ziwe zose, hanyuma Mwami igituma abura amahoro, igituma abura umunezero, yumve ko gikuweho, yakira ugukira Mwami, yumve ko Yesu amukijije. Urakoze, turabyizeye kandi kubikoze, tubisenze twizeye mu izina ryawe rya Yesu Kristo, amen. Cyane kwizera.
Uwe na imani.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Kandi nizera yuko ibintu byose byagenze neza.
Pia nina imani kila kitu kimekwenda vizuri.
Hanyuma wewe Satani yakubwiye ngo guma wicaye ku ntebe ariko hari ikintu ufise
Kwako uliyeambiwa na shetani kwamba endelea kukaa na ukiwa na kitu moyoni mwako,
Icyo no gusaba,
kitu ambacho anaweza kukuomba,
mu kanya tugomba dusohoke hanze,
muda si mrefu tunataka tutoke nje,
uze kuraba umupasiteri woba wizigiye,
uangalie mchungaji ambaye una imani naye,
canke naho aba na mwarimu, naho aba umudiyakoni wizigiye,
au hata akiwa mwalimu, au akiwa ni shemasi ambaye unamwamini,
basi umubwire ibikugoye,
umwambie yale yanayokutatiza, Na atakuombea baraka.
araza kugusabira umugisha. Haleluya.
Amen.
Ntabwo nizera yuko abantu bo ngaha muri Mildura muza mu ngoro y'Imana
Sina imani ya kwamba watu wa Mildura mnakuja hekaluni
mutaje gusenga Imana,
pasipo kuja kumuomba Mungu.
Muza muje gusenga Imana.
Mnakuja kwa ajili ya kumuomba Mungu.
None rero niba muza muje gusenga Imana,
Na kama mnakuja kwa ajili ya kumuomba Mungu,
ndagusabe kabisa uyu munsi ameza y'umwami ntuze kwirukanka.
Ninakuomba kweli usije ukakimbia meza ya Bwana.
Ndagusabe ntuze, niba wemerewe, ku batarabatizwa ntabwo mwemerewe, ariko niba warabatijwe,
Kwa wale ambao hawajabatizwa hawaruhusiwi, lakini kama ulibatizwa,
ndagusabe Umwami Yesu yazanye iki? Umwami Yesu uyu munsi yaduteguriye ingaburo.
Na leo Mfalme Yesu ametuandalia chakula.
So kubw'ivyo ntuze kuva ngaho utagize iki?
Usiondoke pasipo
Ku bwa Satani yakubwiye ngo urafise ibyaha, ngo urafise intuza, kandi turavuga ati,
kwa sababu ya shetani aliyekwambia kwamba una dhambi, una hivi.
Nta cyaha na kimwe kidaharigwa,
Hakuna dhambi ambayo haisamehewi
kiretse gusa kurogota kuri Mpwemu Yera.
isipokuwa kukufuru kwa Roho Mtakatifu.
Kandi turashobora kuba turashobora kugenda twararokotse kuri Mpwemu Yera,
Tunaweza kuwa tukitembea na tumemkufuru Roho Mtakatifu,
ari naco gituma usanga dufite n'ibyaha,
na ndio maana unakuta tuna dhambi,
ariko bigaca byanka yuko mu mutima wawe ukanka kuvuga ati simparira, sindakiva ku kintu, sindakivako.
na hapo moyo wako unakuwa ni kusema mimi sisamehi na siachilii hiki kitu.
Basi umenye yuko niwabona ibimenyetso nk'ivyo,
Hapo ujue ukiona ishara kama hizo,
umenye utangure kuraba neza yuko wararokotse kuri Mpwemu Yera.
uanze kutafakari vizuri.
Imana itugire neza, murakoze.
Mungu atutendee vyema, asante.